Kwanza unakubaliana kwamba Baka ndo atakuwa amejaza mashabiki katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine?
Ya, yani si tu kwamba nakubaliana na wewe, yani ni ukweli ambao hata kama kuna mtoto atazaliwa leo akikuta mechi ya Simba na Mbeya City imejaa, maana yake nini? Waliojaza wengi uwanja ni mashabiki wa Simba, kwa sababu hizi timu historically ni timu ambazo zina historia kubwa sana ndani ya taifa hili la Tanzania. Kila sehemu unakokwenda ni Simba Yanga, Yanga Simba, ni timu ambazo ziko branded, yani kwenye merchandise ni timu ambazo professional haziwezi kukosa matangazo kwa sababu tayari zimeshaji brand. Kwa hiyo Steve Barker na wenzake wakina Suleiman Matola na timu nzima ya Simba, afisa habari nimemwona yupo hapa hapa Mbeya, manake wao ndio wataifanya mechi ya saa 8 kwa mara ya kwanza kwenye mechi za hivi karibuni inakwenda kujaza watu wengi sana kwenye dimba la kumbukumbu ya hayati ya Moringe Sokoine hapa Mbeya. Huu ni ukweli na ukweli ukibishana nao utaumia. Moja ya kitu ambacho huwa nawaambia watu kwamba unajua kuna utofauti mkubwa sana kati ya kupoteza muda alafu na kuyasubiri mafanikio sehemu fulani. Kwa hiyo lazima ukae vizuri kuona kwamba haya mambo yanakwendaje. Kwenye swali lako hilo la kwanza, of course Simba ndio itajaza mashabiki wengi. Nikirudi kwenye swali lako la pili ulinoniuliza, Simba wanawezaje kupata matokeo wakiwa away na wakapambana ili kuhakikisha kwamba wanawafurahisha mashabiki wao. Ukiuchora ule uwanja, tuchole ule uwanja structure yake. Simba ukiuchora ule uwanja utakupa maeneo matatu. Una space A, una space B, una space C. Space B inakuwa ni eneo la katikati la cycle. Space A timu ambako inaanzia aidha inaweza ikawa ni Simba ama Yanga, ndio maeneo ambayo tunayaita yanatengeneza dimension kwenye field pitch. Ule uwanja tunaita pitch ya kuchezea. Sasa kwa Simba ili kupata matokeo wanatakiwa kwenda na kitu kimoja tu kikubwa ambacho kinaweza kikawasaidia, balanced tactical formation. Balanced tactical formation itawasaidia kwenye eneo gani? Balanced tactical formation, bahati mbaya ama nzuri, Simba wamekuwa wanaitumia mara kwa mara kwenye baadhi ya mechi zao nyingi. Tactical formation ambayo itaifanya timu ya Simba kubalance kwenye eneo la defense, lakini itaifanya timu ya Simba kubalance kwenye eneo la attacking. Balance tactical formation maana yake wataingia na mfumo gani? Ni mfumo wa 4-2-3-1. Huu ndio mfumo ambao unatengeneza stability ya timu kuwa balanced na kutengeneza mazingira makubwa ya wao kuweza kupata matokeo. Sasa balance tactical formation inawasaidia Simba kwenye maeneo gani? Unapoingia na mfumo wa 4 2 3 1, maana yake nini? Unatengeneza two double pivot midfields, unatengeneza viungo wawili wa ukabaji ambao watakupa advantage kubwa sana kwenye kujilinda, kwenye defensive wise, lakini watakupa wakati mzuri sana kwenye kushambulia. Na tunajua Simba viungo wawili mara kadhaa anaweza akawa ni Alassane Kante kama ataanza ama Kagoma ama Neo Maema, mara kadhaa wamekuwa wanaanza hao. Sasa hawa wachezaji wawili wataifanya timu ya Simba inapokuwa inashambulia, hawa wanarudi kutengeneza mstatili wa madefenders wanne wawili wa katikati wa Simba ambao watakuwa wanacheza namba 4 namba 5 ili kutengeneza mstatili wa wachezaji wanne. Maanake unamzungumzia Elushaini kama anaweza kaanza, unamwangalia na defenders bora kabisa kwa sasa, ameonyesha performance bora Tule. Manake huu mstatili utatengeneza jambo gani kubwa? Unatengeneza Simba kuwa safe zaidi wakati inashambuliwa. Sasa hiki kitu kina uwezekano mkubwa sana wa kuwasaidia Simba kuweza kuwa makini kwenye eneo la kujilinda na kinaweza ikawasaidia Simba kuwa makini zaidi kwenye eneo la kushambulia. Bahati nzuri Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu unapocheza nayo unakuwa unacheza na mtu ambaye ana karakta za ubingwa. Karakta za ubingwa na historia wapi? Kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo ukijaribu kutazama kwa namna moja ama nyingine ndio timu ya pili kati ya timu chache ambazo zimeweza kutengeneza mazingira makubwa ya kushinda michezo mingi zaidi. Ukiwatoa Dar es Salaam Young Africans, Simba ni wa pili. Dar es Salaam Young Africans wameshinda mechi 19, Simba wameshinda mechi 18. Utofauti ni mechi moja, manake marginal difference kwenye percentage haiwezi kuwa more than even 10%. Lakini Simba hii tunayoisema ni timu ya pili kuwa na sare chache zaidi. Dar es Salaam Young Africans ni wa kwanza kwenye sare kwa maana ya match that played and get it draw.
Simba, Dar es Salaam Young Africans wana sare 6, lakini ukiwatazama Dar es Salaam Simba wana sare 7, ni timu ya pili kuwa na sare chache zaidi, lakini unaweza ukawaangalia pia uwiano mkubwa sana ambao wameutengeneza kwenye magoli ya kufungwa. Simba ni timu ya pili kufungwa magoli machache zaidi. Dar es Salaam Young Africans wamefungwa magoli 9, Simba imefungwa magoli 11. Manake unapocheza na Simba unatengeneza mazingira bora sana ya kuanza kusense kwamba unacheza na mtu ambaye ana karakta ya ubingwa. Even unaweza ukatazama kwenye goal scoring, ukiangalia kwenye score sheet Simba ni ya pili, ukiwatoa Dar es Salaam Young Africans ambao na magoli yao 60, Simba ndio wanafuata pale kwenye magoli ya kufunga, timu ya pili yenye magoli mengi zaidi kwa maana 40 plus. So ukiziangalia hizi karakta zinakupa jambo moja kwamba upo uwezekano mkubwa wakati Mbeya City wanakwenda kucheza na Simba wanakwenda kucheza na timu ngumu ambayo imekuwa na takwimu bora sana kiwanjani na nje ya uwanja. Nimeanza kwa kutaja mfumo. Sasa mfumo huu unawezaje kitaalamu kuwaumiza Mbeya City? Ni strategic ya namna ya Simba wanavyocheza hususani kwenye balance formation ambao eneo la mbele strategically Simba wamekuwa hawana mtu maalum kule mbele sasa hivi. Wachezaji wengi sana wana rotate kwenye nafasi tofauti tofauti. Yaani ukimwangalia Anicet Oura, ukimwangalia Ribasege, ukimwangalia Clatous Chota Chama, lakini ukimwangalia Selemani Mwalimu, nenda mtazame bwana mkubwa Elie Mpanzu. Simba kwenye front line, eneo la mbele kwenye wachezaji wanne, kwa maana ya kutengeneza ile compact kwenye mfumo wa 4-2-3-1, wachezaji wa mbele wamekuwa na rotate, wana rotate kwenye nafasi mbalimbali, jambo ambalo sasa linatengeneza mazingira bora sana kwamba Simba wakati wanacheza kesho utawaona wakipita zaidi kwenye flanks, kwa sababu Simba imefanikiwa zaidi kupata matokeo ya away kwa sababu wamekuwa na strategic moja wanaitumia ambayo imekuwa inawavuruga sana timu pinzani, na hii ni ya kitaalamu kabisa. Kitaalamu, moja ya principle ambayo ipo ya kushinda mechi za away, yani kanuni hii principle na cardinal ya kuweza kushinda mechi za away. Kanuni hii ni bora na nzuri, na Simba mara kadhaa wamekuwa wanaitumia. Kanuni inasemaje? Unatakiwa uende kuplace, unatakiwa uende kuwa place timu pinzani walau wakati unakwenda kuwa press timu pinzani utengeneze mazingira makubwa ya kuwa press timu pinzani ndani ya dakika 20 uwe umeshapata goli. Ukiplace ama ukitengeneza high press within 20 minutes, unatengeneza kitu gani? Unatengeneza timu pinzani, kama utawafunga goli unawafanya wa panic. Na kwenye football once a team panic means wanafanya restructuring, wanabadilisha mfumo wa uchezaji, na mwisho wa siku ile atmosphere ya uwanja ambao kuna mashabiki wao na wazima. Kwa Simba kesho utawaona waki overlap zaidi pembeni, wakati huo huo wakifanya quick transition ili kuwavuruga madefenders wa timu ya Mbeya City na kuwafunga goli la mapema, kuwatoa mchezoni ndani ya dakika. Kesho watakaoshuhudia mechi Simba watatengeneza mpango mkakati wa kuimaliza mechi ndani ya dakika 20 tu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kesho matokeo Mbeya City hawezi kupata matokeo
Ya ushindi hawezi kupata, ya sare akitengeneza mpango mkakati, kwa sababu watu wakikaa nyuma, labda watu wote 10 nyuma, mpira ukija wanaopiga mbele, maana yake kuna uwezekano mkubwa anaweza wakakufrustrate hata kama una mpango.
ya sare inawezekana. Kwa wakae 10 nyuma.
Yani wachezaji 10 nyuma hawa kwenye eneo la 18 wanabaki nyuma, hawapandi. Manake kila ukija wao wanabutua, kila ukija wanabutua. Means wanatengeneza mazingira makubwa ya kama unaweza ukatengeneza defensive organization kwenye compact, ukacheza zone marking, usiruhusu nafasi kama walivyofanya Spain.
Kwa nini Kwa nini Mbeya City hawawezi kupata alama tatu na wakati wao wenyewe wanasema kwamba wanazitaka hizo alama tatu?
No. Mpira wa miguu kanda udanganyi. Winning kwenye football inadeterminiwa na vitu vitatu. Moja, quality of the player. Una wachezaji wenye ubora wa kiwango gani? Tunapozungumza unakwenda kushinda, tunakutazama. Una watu wenye viwango, kwa sababu unasema mimi nataka nifanye vizuri nipate mafanikio makubwa. Una watu sahihi wenye viwango wa kukupeleka kule. Sasa unataka kwenda, timu ulionayo inaweza kupeleka, la kwanza, lakini la pili unamdetermine opponent. Opponent yupoje unaocheza kucheza naye, kwa sababu
Kwa hiyo ukitazama Mbeya City yani ikikaa pale katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine, huoni kwa namna yote ikifumania nyavu.
Sasa na Hashim, naanza kuambia Mbeya City itakavyokuwa. Hashim, sawa? Baraka mara nyingi. Mbegu.
David Mwasa, Kingu, hawa ni madefenders. Tunakuja viungo, Hija, Adilibu, wawili wakabaji hawa ambao ni solid. Ukiutazama usolidi wao huoni. Wachezaji wa katikati watatu. Na kuna Dilunga. Kuna Mwani Tobias ambao mara kadhaa mwalimu anaweza akamwanzisha. Kuna Eliud Ambokile, mbele kuna Rifat Hamisi. Hii ndio Mbeya City. Sasa niambie hawa watu wanawezaje kutoka na alama tatu dhidi ya Simba? Kwa sababu hawa kila mtu anataka kuonesha, na bahati mbaya ama nzuri kwenye kikosi cha Mbeya City nimeona kuna watu wengi sana wanacheza individually. Yaani timu unaiona haichezi kitimu. Kwa hiyo hawa watu wanachoweza ni kutengeneza defensive block na kupata alama moja.
Mwalimu Steve Barker, kocha mkuu wa klabu ya